Shabiki wa Simba Sport Club maarufu kama Kisugu ambaye amekuwa akitoa maoni yake mara kadha kadha mara baada ya kuweza kutamatika mchezo wa Simba na hata kuelekea mchezo wa Simba ambao amekuwa akihudhuria mechi zake zote. Leo mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa, sare ya 2-2 imewafanya Simba kuondoka vichwa chini na Azam FC ukiondoka katika mchezo huo wakiwa na furaha zaidi. Furaha ya Azam FC inaungana pia na wananchi Young Africans katika mchezo huo leo kuweza kufurahia sare hiyo iliweza kupatikana, kwa sababu Yanga anakuwa kwenye pointi zaidi ya 6 akimpita Simba Sport Club. Huyu hapa Kisugu alizungumza mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huo wa Simba na Azam FC.
Jenga ya mazoea kuja kuzungumza haya ambayo amezungumza. Usaidieni mpira waandishi, semeni, msiingie katika propaganda ambazo hazina msingi wote kwenye football. Wewe mwandishi, nikuulize kwa namna ambavyo ulivyoona mechi ya Simba na Azam ilivyochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nazungumza naye, mechi imekwisha kwa suluhu. Mjomba na shangazi walikuwa wanacheza au timu za ushindani zilikuwa zinacheza?
Shida legend ndo alizungumza haya.
Nimekuuliza wewe mwandishi unauliza swali, ulichoshuhudia ni kweli unathibitisha kwamba mjomba na mtoto walikuwa wanacheza au timu zenye upinzani ilikuwa inacheza?
Nimeshuhudia Mzizima Dabi.
Nimekuuliza sio timu gani umeshuhudia? Nilichokuuliza mimi, dakika 90 zimekwisha, Wamba wamegawana point kwa maana ya Azam 1, Simba Sports 1. Wewe ulivyoshuhudia na utaalamu wako waandishi habari ulivyosomea, mjomba na shangazi walikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanacheza? Nendeni mkawaambie waache propaganda za kwenye mpira. Waandishi, usaidieni mpira wetu, semeni, acheni propaganda hizi. Takwimu ziko sahihi kati ya Azam na Simba Sports pindi anafanyaje tunapocheza, ushindani wa kweli unafanyaje unakuwepo. Moja ya kumbukumbu, Simba na Azam ilimeshawahi kutokea. Boshen ilitengenezwa Dar es Salaam Young Africans na Azam katika uwanja huu ili Yanga afungwe, Simba asipate nafasi ya pili. Kweli sio kweli? Tumekosa sisi kucheza fainali ya Azam Federation Cup Lindi, Mtwara. Nyinyi waandishi mlikuwepo. Wewe mwandishi, mtu anakuambia tunakwenda kushuhudia mjomba na shangazi, wewe ulikubali? Acheni
Shida legend aliyecheza kwenye hizi timu ndo
acheni. Sisi kama Simba tunachukua nafasi hii, tunawapongeza wachezaji wetu. Tunajua dhamira na nia waje kupambana kupata pointi 3, lakini kilichotokea kama mashabiki tunaendelea kuwaunga mkono. Tunajua ligi ni marathon, bado tungejenga mazoea kuja kuzungumza haya ambayo amezungumza. Usaidieni mpira waandishi.
Ni Kisugu ambaye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sport Club amezungumza mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo akisema kwamba mchezo leo ni wanaume wawili walikuwa wanakipiga katika dimba moja la Benjamin Mkapa na sio bibi na babu au anko na mjomba na shangazi. Amemaanisha nini? Mimi mwenyewe sijajua. Kama umemwelewa Kisugu alichokizungumza, tukutane sehemu ya comment hapo chini, alafu tutajua alichokizungumza ni nini. Mimi naitwa Chris JR.